Of the top stories that we have for you tonight here on a KTN News Checkpoint. Let's begin with that sad story where 3 people have died and 20 others injured in a road accident involving a bus in Taru along the Nairobi-Mombasa highway. The accident involved a bus operated by Marsh Power Company and was involved in a head-on collision with a trailer. Those injured are receiving treatment at the Samburu Hospital, Kwale County. The bus was headed to Malindi from Nairobi. Samburu Police Commander Lydia Mambo has called on drivers to be careful this season.
Wakati ajali ilifanyika, kuna wale wenye walitoka na wale wenye hawakuwa wakiweza kutoka. Kama kulikuwa na mtoto mdogo alikuwa amefunikwa na kiti, tumeng'ang'ana kuanzia kitu kama lisali moja na nusu, tuking'ang'ana kufungua hizo makiti ndo tumtoe. Na pia kuna kondakta wa hiyo kampani ya basi, huyo pia naye alikuwa amefinywa pale mbele.
Ukifika mahali inaitwa Taru, tukastukia tu gari imeanguka, tuka lose control, tukakuwa absent minded. Ndio hapo tulibebwa tukaletwa hapa hospitali. Yes, at least daktari ametuangalia na ametuambia sasa the best thing tuende hosi zingine tuangaliliwe zaidi.
The driver sustained fractures in the lower limbs and the upper arms, I mean the upper limbs, but is stable. Pia yeye, we are referring to Coast General for further review, fixing of the bones. We have other patients wako na chest injuries, sustained injuries to the chest. They are bleeding internally. We've gotten help from St. John's Ambulance, so we are transferring them out to Coast General for thoracic surgery.